E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Priscilla amepost hapa picha zake katika mwonekano fulani hivi huku akisikiliza ngoma ya Ololufemi Jux pamoja na Diamond Platnumz. Haya bwana, alafu hasa Watanzania wamechukua hii picha ya mwanadada Priscilla akiwa ameshika kichwa chake na nini. Huyu akaja akasema pole kwa kushika kichwa shemeji, alafu akaweka emoji za kucheka. Anasema huyu dada ni mzuri jamani, kwani anaondoka lini? Huyu akaja akasema kwamba sasa jamani, pole ya nini? Kwa sasa kwamba Jux kafata mkumbo tu anamuiga Vanessa. Huyu akaja akasema kwamba she come to stay forever. Anasema you better get used to it. Alafu akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba you dey crazy omo. Huyu akaja akasema kwamba visa ikiisha anarudi kwao, labda aongezewe. Kwamba amesikia Tanzania tuna shida na kwamba na manini Ebitoke anatuonesha. Okay, ana maana gani sijui huyo. Yakaja akasema kwamba piga kelele wewe. Akasema kwamba Tanzania we have finally become one. Anasema let's start making friends now. So manake hawa ni Wanigeria wanasema Tanzania we have finally become one. So let's start making friends now. Kwa sasa kwamba Samia must go, alafu akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema kwamba kwani hana kwao? Kwa sasa kwamba si ndo hapo sasa. Kwa sasa kwamba umeanza kumfukuza mgeni jamani. Kwani ndo mmefundishwa hivyo kwenu? Huyu akaja akasema pia kwamba she is not a visitor but a wife. So get that into your heads. Manake huyu hapa anasema wa Nigeria hao wanasema yani wa Nigeria kitu ambacho sasa hivi wanakifanya ni kutranslate tu, ni kutranslate kwamba Watanzania wanaongea nini kwenye comment section then wanawajibu. Unaona bwana. So kama huyu hapa anasema umeanza kumfukuza mgeni jamani, kwenu ndo umefunzwa hivyo. Yakaja akasema kwamba she is not a visitor, sio mgeni but a wife, ni mke. Anasema so get that into your head, manake weka hilo akilini mwako. Yakaja akasema sawa, msemaji wa familia tumekuelewa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba aende wapi wakati yuko kwa mumewe Jux. Huyu akaja akasema pia kwamba acha aondoke na mimba kwanza, akatulelee. Huyu akasema kwamba beautiful Priscilla. Huyu akaja akasema kwamba she is not leaving anytime soon. Anasema so rest in Jesus name. Akasema kwamba ameanza kushika kichwa mapema hata penzi haijafika nusu mwaka. Anasema she is very beautiful. Anasema we want to see her Jovia every day. Huyu akaja akasema pia kwamba mwache wifi yetu bwana, yuko hapa hata milele. Huyu akaja akasema pia kwamba she is not lacking home. Anasema kwamba which one is when is she living? Anasema are you chasing her? Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo jamani mshamchoka mai wetu muda huu tu. Huyu akaja akasema she has come to stay. Tanzania is her new home. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Acheni unafiki jamani. Huyu binti yupo tena sana tu. Kwa sasa kwamba tungesema ni mimba ila kaka yetu Jux kizazi hana. Kwa sasa kwamba du, anasema kwamba watu mnauma na kupuliza. Mnamsema mzuri kumbe mnamfukuza. Huyu akaja akasema kwamba naona kashahamia, wampe uraia tu. So huyu hapa anasema kwamba naona Priscilla kashahamia Tanzania, kashahamia Bongo. So inabidi wampe uraia tu. Haya bwana.
Huyu akaja akasema kwamba unakuta mwanaume anapiga kelele akiwa haya bwana, eti akiwa na seksi, yani huwa anasikia raha jamani, du. Wadada hawa. Hawa ni wadada hawa. Huyu akaja akasema kwamba dada mzuri sana huyu aisee. Huyu akaja akasema kwamba ask your future. Huyu akaja akasema aondoke sasa, Jux apumzike, amesha pretend vya kutosha. Kwamba bwana Jux eti amesha pretend vya kutosha. Inabidi mrembo aondoke ili Jux apumzike. Kwa sasa kwamba Yube anasema UB Mumu blogger anasema go drag her komoti. Anasema kwamba her husband house na Eleribu blogger. Huyu akaja akasema kwamba pole sana. Sijui hawa hapa wanakuwa na pia wanatukana, mimi hata sijui jamani. Kwa sasa kwamba zukwanuike ndimambo. Zukwanuike manake nini hiyo? Huyu akaja akasema kwamba kwani kaja kwenu? Huyu akaja akasema ondoke kwenda wapi? Kwa sasa kwamba hana uzuri wowote. Kwa sasa kwamba tarehe 23 kwa kimoja za moto. Yasa kwamba kwani anakaa kwako mpaka utake aondoke? Kwa sasa kwamba nilimuuliza ile juzi wakati wanashuti pale Mwananyamala sokoni, akaniambia bado yupo yupo sana bado. Shangai kaja moja kwa moja. Huyu akaja akasema kwamba live where exactly her husband's country. Anasema maybe in your dream. Sasa kwamba shipindi e be like say sepona sepona afe. Anasema buying bayini lowosi olo eyini Tanzanian woyowonyi. Jamani, sijui hata maana yake.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running